Okay, basi tunazidi kusonga mbele namna hiyo katika episode ya 64 ni 64 wanaita The Pain Killer ya moto sana hapa. Picha inazidi kunoga sana, picha inazidi kuwa kali balaa. Mambo yanazidi kuwa ni matamu ndani ya nyumba hii hapa ya Homeboys Family Chamlana. Nyuma yake ni Jozzdy DJ The Animal, Voice of Destruction machine ya kazi, aka Mr. Love wa Homeboys Family. Bila wasiwasi, bila mashaka yote, nizidi kukuletea kile kichupa cha maana, ile picha moja kali balaa blue. Kujipatia movie zangu, basi unaweza kunicheki kwa namba za simu ya screen yako kwa wale wa WhatsApp. Basi nicheki kule WhatsApp, hiyo namba tu ya WhatsApp pekee, usipige simu. Sitapokea. Namba ya kunipigia ni 0626 78 00 38. Basi unanipata kwa kunipigia namba hiyo, kwa kunitumia message bila wasiwasi. Kwa wale ambao wanahitaji kuweza kutangaza biashara zao, basi unaweza kunicheki Jozzdy DJ bila wasiwasi wote, nikikutangazia biashara yako ili mambo ya bam bam. Maana siku zote wanakuambia biashara siku zote ni matangazo. Karibu na wakaribisha sana. Nadhani picha hii bado na episode nyingi sana, kwa hiyo nawakaribisha wadhamini, karibuni sana. Tusonge mbele katika episode ya 64 hapa. The Pain Killer ya moto bala blue. Basi ilibidi aweze kumleta bibia nyumbani kwao.
我送你进去吧。不，
Bibia Luameng alimtaka bibia asofie lolote lile. Atakuwa tu salama salimini, kwa hakuna shida. Kumbuka binti naye amepigwa kofi mzee. Uso umekuwa mwekundu balaa. Na babake kumbuka afahamu ili jambo. Na babake akifahamu itakuwa ni mbaya sana kwa upande wa bibia huyu.
文丽，这主意和启明没有关。
Alimshukuru sana Luameng kwa msaada wake, kwa kufanya yeye mpaka sasa hivi ana survive. Jamaa ndo asababisha kila kitu. Yeye ndo alimtuma binti.
我知道了，你回去后。
Bibi Luameng alimtaka mwanamama binti mwenzake asofie lolote lile. Kila kitu kiko fresh. Ya watu wanamcheki bibi yenu amesababisha kila kitu. Mpaka binti kupigwa hivyo ni yeye amesababisha. Yeye ndo alimpatia binti ile pombe.
时间不早了，
Mara nyingine inabidi uweze kuwa makini sana.
不用了。
Mara nyingine inabidi uweze kuwa makini zaidi na zaidi. Bibi kuhusiana na babako akisikia tukio kama hili itakuwa ni mbaya sana kwa upande wako. Basi ilibidi Luameng asepeke namna hiyo. Upande wa pili huku nyumbani watu wameketi tu, watu wana mawazo mpaka muda huu hajapata taarifa za mtoto wake mheshimiwa huyu. Wanajua labda dogo kwa sasa hivi katika hali ambayo ni mbaya sana. Vuka binti ndo alileta ripoti zote kwamba jamaa ameenda kule upande wa pili kwa Japani. Walisubiri sana. Wanasubiria tu. Wako juu ya meza, chakula yenyewe kimepata baridi, wanamsubiria mshikaji. Ghafla jamaa anafika.
回来了，
Kaka, uko salama?
启明，你怎么这么晚？
Mwanangu uko salama?
多大的人，一 点分寸也没有。
Mzee alichukia kitendo, anasema mzee alichukia sana kitendo hichi hapa. Kwamba mwanae anafanya mambo ya kijinga ambayo sio na maana yote.
怪他了，他是去找。
Lakini bado ni mtoto wetu huyu.
哎，
Hakuna haja kuendelea kumgombeza.
小姐呢？
Basi vipi binti ameweza kupatikana?
哦，他有事来不了。
Anasema ndio, kila kitu kiko fresh.
关系，你先坐。
Bibi ameweza kupatikana na msaada umeweza kupatikana.
饿了吧？
啊，好好好，来，我们帮师母，我去拿酒。
Basi baada hapo asibidi watu waweze kupata msosi pale.
你怎么样了？
Baada ya jamaa kuweza kujitokeza. Hivi kuhusiana na bibi sasa. Mdogo wake anamuuliza Facheng. Upande wa pili kubibia amekunywa pombe za kutosha. Alikumbuka jinsi jamaa alivyoweza kupiga magoti vile.
景胜君，
Angali anamwamini mwanaume, anampenda sana, lakini jamaa ameamua kujiaibisha mbele ya watu wengine. Jinsi alivyojichoma kile kisu namna hiyo. Bibi anamuita Yameng alichukia kile kitendo. Alichukia sana. Inawezekanaje mwanaume kama anaweza kuleta mambo ya kijinga kama haya sio na maana? Kumbuka wote wana Japani.
我早就提醒过你，竹内俊彦，
Smola jinsi alivyofanya mambo ya kijinga, binti alipiga kikombe pembeni.
说了，这个女人像我，
Anasema kuhusu
为了她，
kwa nataka niweze kufanya kitu gani? Huu ni mtu wa muhimu sana kwa upande wangu, sitaki aweze kuzurika kwa lolote lile.
惠子，你的心，堂堂大日
Haiwezekani. Kumbuka kuna sheria, kuna mila na sheria za Kijapani. Wao wana mila zao na desturi.
竹内算什么东西？
Lazima aweze kufuata mila zao na desturi.
不过就我那
Siku zote mtu ambaye ni msaliti basi lazima aweze kujua na nafsi yake.
不上你，你醒醒吧！
Hizi ni desturi zao na mila zao.
这样，
Ama lakini inawezekana mtu yule kuweza kujizuru.
我现在
Ni mtu ambaye ni muhimu sana kwa upande wangu.
他，我是
Familia yake iliwahi kunitelekeza mimi, lakini yeye hakuwahi kunitelekeza. Alionyesha utu, alionyesha upendo mkubwa mbele ya macho yangu mimi.
谢谢
Sasa nafikiria mimi nitafanya kitu gani? Labda nitaweza kumsaliti mtu huyo ambaye aliwahi kuwa upande wangu mimi na kuweza kunichukulia kama vile ni mdogo dada yake.
得到他，
惠子，明白？
Sasa unafanya kitu gani sasa? Ina maana labda mimi nimefanya makosa yote?
你得到他又怎么样？
你不懂，我心里就一，
Aseme natosha. Usiniingilie katika mambo yangu ya kibinafsi.
如果我得，
Haya ni mambo yangu ya kibinafsi, usiniingilie kabisa. Sawa?
除了我，
Sio wote ni askari wa Kijapani, lakini katika mambo ya kibinafsi kuhusiana na mimi usiniingilie. Yameng amechukia balaa, hawezi amini. Sasa binti da, uso umekuwaje mwekundu, zile mbata lokula, mbata za kufa mtu. Yote na yote ni mapenzi baba.
哥，
Basi ghafla alikuja kakake. Binti akajiziba namna hiyo asionekane.
一会儿
Lakini bro alishamuona. Vipi, una shida gani?
回来的时候你还麻烦了，
Kwani uko katika hali kama hii? Baba akiweza kufahamu kuhusiana na jinsi uliweza kupigwa, je, nafikiria baba atasemaje?
这伤，
Atakuchukuliaje hasa?
你说呀，是迟早会知道的。
Sio kitu kimoja dadangu. Baba akipata hizi taarifa itakuwa ni mbaya sana.
到时候我怎
你的话告诉别人，
Lakini kaka, yote na yote nimefanya sababu ya mwanaume ambaye nampenda mimi. Asema nalifahamu yule mdogo wangu.
人抓去了，脸上的
Binti alimhadisia kila kitu kwamba jamaa alimpa ile chupa ya pombe na mwisho wa siku alipeleka upande wa pili kule. Ndio siku ile yule Mjapani akawa ameshindwa kuweza kupambana. Hatimaye alinipatia tu ile chupa ya pombe akaniambia nipeleke sehemu fulani kwamba ni chupa ya pombe ambayo ni salama.
救我出来，
了什么？
Sasa kwani mdogo wangu kaingia katika vitu kama hivi, unajua ni mbaya sana kwa upande wako. Hatimaye ndio sikufahamu kaka kama ingeweza kutokea katika hali kama hii.
颈上，
Nilifanya kwa ajili nampenda huyu mwanaume na ninamhitaji.
颈上喝，他们知道，
Nahitaji aweze kuwa karibu yangu.
就把我，
Ndio kila kitu katika maisha yangu mimi. Sasa ningefanyaje mimi kaka? Em niambie.
你怎么那么糊涂？
Lakini dadangu, nini ungekuwa katika hali kama hii? Je, ungekufa leo ungekuwa vipi sasa?
在害他这件事情，
Eh? Kwa ajili ya huu mjinga mmoja tu nataka kuweza kutoa maisha yako wewe.
明就无法。
我没有想，我只是担心启
Lakini kaka, haya ni mambo yangu kibinafsi. Ni kweli mimi nampenda mwanaume.
你怎么那么糊？
Ni kweli unampenda mwanaume, lakini kumbuka mwanaume hana mapenzi yote kwako wewe. Hakujali.
绝对不会。
Haufii kuhusiana na maisha yako wewe.
的，我已经说清楚了，
Anasema nalifahamu hilo kaka, sasa ningefanya kitu gani?
和启明无关。
Nimefanya hivyo kwa sababu kuna mwanaume ambaye mimi nampenda.
启明怎么样？
Mwanaume ambaye sitaki niweze kumpoteza. Lakini mdogo wangu umechanganyikiwa. Haya mapenzi yanakuchanganya kweli? Eh?
好了好了，这件事情别管了，出什么问题
Lakini siku nyingine usirudi kufanya vitu kama hivi.
明天你就要和启明比赛了，
Anasema mimi sikuzanishia kama jambo hili lingeweza kuwa katika hali kama hili.
我想求你一件事，
Yeye alinituma tu na kuniagiza kwamba ni kitu ambacho kiko salama salimini.
直说吧。
你想当擂主，你可不可以？
Na mimi bila kufikiria ilinibidi nifanye hivyo.
你的意思是说，让我故意输给启明？
Mara nyingine inahitajika uweze kucontrol hisia zako. Asma alifahamu hilo kaka.
了这个擂主，就算赢出来也不会了。
Lakini siku zote mapenzi
哥，你和启明不是好兄
waga yanamzingua mtu sana yani.
都一
Mimi kweli nimezinguka kwa huyu mwanaume yani. Sasa mimi ningefanyaje hapa?
我和启明是好兄弟，
Lakini mara nyingine inabidi uweze kuangalia namna ya kuweza kufanya.
不重要。
Unaweza ukatoa uwe yako kwa sababu mwanaume ambaye hayupo care na wewe.
如果我故意这，
Sawa? Mara nyingine inabidi uweze kuangalia namna ya kuweza kufanya.
是这
So unafanya fanya hivyo hivyo tu.
的声誉和哥了，
Ama kaka, hakuna shida yote. Nitajitahidi nifanye hivyo. Kama ulivyoweza kuniagiza. Sita rudia tena kufanya jambo kama hilo.
但是启明，
Basi kumbuka dadangu, mimi ni mtu ambaye nakuamini, afu nakupenda, afu nakuthamini sana.
你说让给他，
Ama kaka, mimi ni mtu ambaye nakuthamini sana kakaangu.
我
看看你自己的脸，
Basi usirudie kufanya kitu kama hicho.
吃了，
Endapo baba akifahamu kuhusiana na hili jambo kama hili hapa, basi itakuwa ni mbaya sana.
行了，绿的，
Inabidi uweze kuwa makini mdogo wangu wa kike.
把药吃了。
Endelea kutibu jeraha lako, majeraha yako hayo. Maana binti amekula mbata, mzee uso umekuwa mwekundu. Sijui unajua ni asili ya weupe hawa. Kwa binti amekuwa mwekundu, utasema papai.
你可啊！
Lakini kaka usimwambie baba eti. Binti anaogopa babake akiambiwa, aha, itakuwa ni mbaya sana. Binti akicheki namna uso wake, binti mrembo kama huyu baba. Se. Basi upande pili kwa chalio namuita Eng Champion. Alikuwa akifanya zoezi namna hiyo. Kama wada, kama kawaida yake. Basi jamaa alimfuata.
正南，
Oya vipi?
启明，我这样的事，我得谢谢你。
Fresh, unaendelea jamaa wangu? Je, uko salama?
谢我，
Ndio, kila kitu kiko fresh.
你倩倩，我都知道了。
Jamaa anasema yuko kwa ajili ya kuweza kujifua, yani anajiandaa kwa ajili ya pambano.
井上，我向你
Nadhani muda si mrefu pambano litakuwa baina yao wao wawili.
当然不会让危险。
Yani Fat Cheng na Hu Heng Champion. Lakini kumbuka Heng Champion yeye ana uwezo mkubwa sana kuliko Fat Cheng. Fat Cheng ana uwezo wote ule. Uwezo wake ni mdogo sana.
这件事情对我非常非常重要，你得
Asema ni kweli nimefanya jambo ambalo ni baya sana kwa upande wangu mimi. Najichukia nafsi yangu kwamba nimemuingiza dada yako katika matatizo ambayo ni makubwa sana.
我和杨文丽是因为他爹不上我，
Sijafahamu kama ningeweza kumuingiza katika tatizo kama hili hapa.
我不想，
Najihisi moyo wangu kuweza kuumia sana.
但是
Najua nimefanya makosa makubwa sana.
我看成一文
Nastahili kuweza kuadhibiwa kwa kosa ambalo nimeweza kulifanya mimi.
不易。这次比武，
Sikuweza kumjali, sikuweza kumthamini kwa lolote lile. Mpaka imechukulia kuingia katika hatari ambayo ni kubwa sana.
帮你。
Lakini mheshimiwa anamuita Heng Champiang alimtaka Fat Cheng asihofie lolote lile.
但是我真的不知
Asema nachogopa, naogopa tu kuhusiana na usalama wa maisha dada yako, kwamba alimuingiza katika hatari kubwa sana.
迟有一天他揭穿
Sikutaka iweze kuwa katika hali kama hii.
不活了，
Sikutaka mambo haya yaweze kuwa katika
唯一的机会，
namna hii hapa.
我的武功以前和你不相上下，
Ndio maana nimeamua kutumia mbinu ya nje ya uwanja ili kuweza kumpiga yule Mjapani.
面侠，我已经不是
Ni kweli nilimchanganyia ile pombe ndani yake, niliweka madawa na mwisho wa siku niliweza kumshinda yule mtu.
明天我就一无所有，什么
Lakini kweli mimi ni mtu ambaye sina uwezo wote mkubwa kuweza kumdefeat yule Mjapani. Jamaa alimpigia mheshimiwa Heng Champiang magoti kwamba aweze kumsamehe kwa jinsi alivyoweza muingiza dada katika matatizo kama haya.
我求求文丽啊，这
Ambaye usiogope ni ndugu yangu. Asema je, unafahamu wewe ni ndugu yangu, wewe ni kakangu, wewe ni ndugu yangu wa karibu sana.
其实，昨天倩倩已经，她让我再来，
Lakini natosha, usiendelee kuwa katika hali kama hii. Najua muda si mrefu mimi naingia ulingoni, naenda kupambana na wewe Mjapani.
都一样。
Kwa hiyo hakuna shida yote, nitaingia katika nafasi yako. Maana jamaa atashika nafasi ya Fat Cheng kwa kupambana na yule Mjapani. Maana Fat Cheng anahitajika yeye aende kupambana, lakini mheshimiwa anamuita Heng Champiang alimtaka Fat Cheng kwamba yeye anachukua nafasi yako na kupambana na yule Mjapani.
过角逐，今年
Una mambo haya? Say. Haya sasa leo ndo tournament yenyewe, ndo mashindano yenyewe haya hapa.
大赛的神州武馆的魏启明，
Pwana pili yuko Fat Cheng, yuko Heng Champiang.
有请两位上台。
Basi leo ndo leo, msema kesho ni mwongo. Ngoma iwekwe kati baba. Bwana. Waliingia watu wawili ulingoni namna hiyo. Maana atakaweza kumpiga mmoja hapa, basi next match apambana na yule Mjapani. Jamaa aliingia pale. Aisee, huwezi amini yule Mjapani aliingia pale wakati tunataka kupambana, jamaa aliingilia pale ulingoni namna hiyo. Akasema, ngoma isimame hiyo. Sasa inakuwa vipi? Kumbuka hii ilikuwa ni episodi ya 64. 64 wanaita The Pain Killer. Episode ya 65 hii hapa iko mbali. Je, inakuwaje? Vipi kuhusiana na mpambano ambao unafuata baba? Mambo si mambo. Mambo ni matamu ndani ya nyumba hii hapa. Mambo ni mazuri. Mambo ni bam bam. Shule ni tamu kinyama nyama. Kumbuka huko ni aziani mwakiribiki kitu hapa. Mambo ni bulbul. Mambo ni yechu yechu. Yente yente. Hii hapa episode ya 65, majibu zaidi ni haya hapa. Je, inakuwa vipi hapa? Kuhusiana na mpambano huu hapa. Bado mambo ni mazuri. Tusonge mbele katika episode ya 65 hii hapa.
Moto ukizidi kuwaka balaa.
潮起潮潮，